Yuko mtu mmoja unasikia kitu kinatembea ndani ya tumbo, na hii ni hali imekutesa zaidi ya mwaka. Toka huku kinahama, kinakuja hivi, kinatoka hivi, kinahama, kinakuja, kinatoka hivi, kinahama, kinakuja. Na hicho kitu ni hali fulani hivi ya roho za uharibifu, na kila kinapoama siku zote za maisha yako husikia amani. Kinajiviringisha ndani ya tumbo, kinatembea, na hivyo umekuwa na mateso zaidi ya mwaka wa kwanza, wa pili. Upo katikati ya mkutano huu, njoo. Mungu anatafuta kukuhudumia leo, na hayo mateso hayatainuka tena. Upo katikati ya mkutano, kimbia uje hapa, kimbia moja, kimbia, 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 simama hapo, kimbia, simama hapo. Uliobaki tulia hapo hapo, tulia, tulia, tulia. Mwambie watulie huko huko, watulie huko huko tafadhali. Kuna time ya machozi, lakini kuna time yaliyoliwa hurejeshwa. Hiyo ni roho imetesa maisha yako miaka, lakini leo Mungu ananiambia anafungua tumbo. Moja umekamatwa, moja umekamatwa, moja umekamatwa, umekaa kwenye tumbo lake miaka. Moja unatoka kwenye tumbo lake mfano wa nyoka, piga kelele na utoka, piga kelele na uondoke, piga kelele. Nyanyue tena katika jina kila kilichokaa leo nanyang'anya tumbo lako, nadai tumbo lako kwa jina la Yesu, nadai tumbo lako la. Kuna kitu kinatokea, tulia brother, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kama kuna kitu kinatokea leo, kuna kitu kinatokea. Kila laana ndani ya maisha ya watu hawa mnawekwa huru, zinakuachia wewe, ni kama unaning'inizwa mara zote, umekuwa ni kama unatumikishwa, unapelekwa mahali usipojua, lakini Mungu anakunyanyua tena. Moja unanyanyuliwa, moja unanyanyuliwa, moja unanyanyuliwa, moja unanyanyuliwa, kama moja unanyanyuliwa, moja unanyanyuliwa katika jina la Yesu Kristo na kufungwa kama. Kuna wanawake wengine wenye hali kama hii, mwanamke unafunguliwa tumbo lako leo. Kuna wengine wanakaa hali kama hii, kimbia mara moja, njoo, kimbia, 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 zuia hapo sasa, kimbia, zuia hapo pambe, zuia hapo, zuia hapo. Yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu kwake yanawezekana. Naona kitu kama mvua kinanyesha juu yenu na vitu vipya vinatokea majira haya. Wakati nazungumza, nasikia nguvu ya Mungu inapita katikati yenu. Moja,